Napoagiza watumishi wa halmashauri wenye dhamana na halmashauri, mko hapa, simamieni wakuu wa idara na watumishi wa halmashauri kwenda vijijini kwa wiki. Siku 4 za wiki ni vijijini, siku 2 wabaki ofisini kuratibu. Pale ni kuratibu tu, sio mahali pa kukaa wiki nzima. Mbona mimi sikai ofisini nakuja vijijini? Simemwona Mheshimiwa Rais wiki nzima anahangaika na kwenda kukutana na wananchi kule mikoa ya Lindi na Mtwara. Nyie mmekaa ofisini, nyie ni wakina nani? Mkuu wa nchi anatembea vijijini wiki nzima, anakuta wananchi, anasimama, anawasikiliza, anajibu, anatoka hapa na kwenda kijiji cha pili, anakuta makundi ya wananchi, anawasikiliza, anatoa maagizo. Nyie mmekaa ofisini, nyie ni wakina nani? Mheshimiwa mkuu wa wilaya, simamia watumishi wako waondoke waende vijijini, wasisubiri wananchi walipe nauli kwenda kuwaona wakuu wa idara pale Uvinza. Hizo fedha za kutoka kila siku Nguruka kwenda Uvinza kuwasikiliza, kwenda kuonana na mkuu wa idara, wanazipata wapi wananchi? Na niliwaagiza kwa kuwa kila halmashauri ina magari, hata kama yako machache, hayo hayo jaa humo ndani. Gari inatoka Uvinza inakuja Nguruka, shusha mmoja mmoja barabarani mpaka wa mwisho, kila mmoja asikize wananchi, wakati wa kurudi pitia mrudi ofisini. Tuna orodha ya changamoto zenu na tumeanza kuleta fedha, na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan analeta fedha hapa. Mheshimiwa mbunge, mara kadhaa umeeleza udogo wa kituo cha afya, na ndio kwa sababu nimeenda kukiona. Mbunge anasema eneo hili tunalo eneo kubwa linatosha kupanua wigo tukajenga kituo cha afya kikubwa. Kituo chetu kimechoka cha muda mrefu, zamani ilikuwa zahanati. Idadi ya watu Nguruka imeongezeka, lakini Nguruka ndio mji mkubwa unaokuwa kisasa na unachukua watu mpaka Usinge na wengine wanaenda mpaka huku. Mheshimiwa mbunge, nimekuja Uvinza na nikasema nakuja Nguruka ambako umelia sana bungeni kwangu, na mimi nimekuja na naibu waziri anayeshughulikia afya, na ujumbe wako nilimfikishia Mheshimiwa Rais. Nataka niwaambie na mbunge, nataka nilikuwa sijakwambia hili, sasa nakwambia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameshatoa milioni 500, amempa mbunge, anazileta hapa Nguruka. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, ombi lako limepokelewa na Mheshimiwa Rais, ametoa milioni 500 na wakati wote zitaingizwa kwenye akaunti ya halmashauri. Ujenzi uanze hapa Nguruka wa kituo cha afya. Nataka niwaambie kituo cha afya kinachojengwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ni kituo chenyewe kinajitosheleza. Kituo cha afya cha Dr. Samia Suluhu Hassan kinakuwa na jengo kubwa la mapokezi ya wagonjwa wote, ambako ndani kunakuwa na milango mingi au vyumba mpaka vitatu vinne vya madaktari, sio mmoja, kila daktari na chumba chake, ili wagonjwa wakija, huyu anaingia hapa, mwingine hapa, anakwenda hapa, hakuna foleni. Hilo ni jengo nambari 1. Jengo la pili, ukishasikilizwa na daktari, wewe unaumwa ugonjwa fulani, lazima upimwe, na panajengwa maabara kubwa iliyosheheni vifaa ambayo pia itakuwa ijengwe kwenye kituo hicho na itajengwa hapa Nguruka. Hilo ni jengo la pili. Jengo la tatu ni la mapasuaji.
Tumezoea kusema operesheni za kati, za ukubwa wa kati, lakini magonjwa yote atapata operesheni zake hapa hapa Nguruka, litajengwa hapa. Dr. Samia oye! Mbunge oye! Kama asingesema mbunge tungejuaje haya? Jengo la nne ni jengo la mama na mtoto. Jengo ambalo leo nimelitembelea lile linanyima uhuru na haki za wakina mama. Dr. Samia kwenye milioni 500 humo lazima pajengwe jengo kubwa la mama na mtoto. Jengo ambalo mama ataingia mlango namba 1, muda wake bado ana mahali pa kupumzika, akiwa tayari theater yake au chumba cha kujifungulia kiko humo humo, na kama kujifungua huko kwa operation humo humo ndani, humo humo, sio kubebwa tena kwenye vitanda mpaka jengo jingine. Kila kitu kinaishia humo humo. Na mama akijifungua kwa njia zote mbili, iwe kawaida au operation, mtoto bado hajapata afya, kuna eneo la kupumzika humo humo. Lakini kama pia mama afya yake bado haijatangamaa, atahudumiwa humo humo. Kwa hiyo ni jengo moja kubwa linaitwa jengo la mama na mtoto. Lakini pia panajengwa jengo la kufulia, pia kunajengwa jengo la wenzetu waliotangulia mbele za haki. Inshallah Mwenyezi Mungu aepushile mbali hayo, na kichomea taka kikubwa ambacho kinaweza kupokea takataka zaidi ya nusu tani.